Hizi kazi kuchukua pesa za mama si ndo tutakuwaga vinara. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye mechi hizi tulizocheza nje za nje, mimi nimechukua milioni 10 na ngapi? 15, mtoto wa Mudi kachukua milioni 5, yule mfunga madishi kachukua milioni 5, yule nani Singida kachukua milioni 5. Kwa hiyo mimi ndo mkali wa kuchukua pesa za mama. Na ndio maana unaona mapema mapema sasa hivi saa ngapi? Saa 7, saa 7 hii. Mechi saa 11. Mapema tu nipo Lupaso. Unajua mimi ndo rais wa Tanzania. Lazima nifike mapema mapema kuanikiza wale wa Mbagala, wa Kingugi, wa Mbezi waje kwamba mechi za kimataifa tunakuja kumalizia ng'ombe wetu, maana tulikula ng'ombe bado mkia. Kwa hiyo mkia leo tunakwenda kumalizia. Kwa hiyo huyu nani wanaita nani? Walete. Timu inaitwa Walete. Kwa hiyo Walete.
Walete.
Inaitwa Walete. Kwa hiyo tunawaleta hapa kwa Mkapa uwanja. Huu uwanja sasa hivi machinjio unaweza ukaufanya kama makaburi. Sasa hivi nishawafikia watu watatu hapa kwenye mechi za kwanza kabisa mtoto wa Mudi.
Ni kuanzia msimu huu ndio kwa machinjio.
Msimu huu nimeshawafukia watu wawili tayari hapo. Mtoto wa Mudi kalala hapa kaburi la futi 1, yule mwingine naye nani yule Pamba naye ana futi 3 pale. Kwa hiyo huyu Walete na nataka nikamweke kati, wanasalimiana na wenzee vizuri vizuri kwamba jamani hamjambo huko. Kwa hiyo sasa huyu achague mwenyewe ni mzike futi 5, futi 6 ama futi 7.
Anasema mfumo umekubali.
Na ndio maana nasema yani kwanza tuna mambo mawili leo. Mfumo umekubali.
Mfumo.
Mfumo unajua mimi nina kama meno matatu ameng'oka. Sasa nikiongeaga sana waga anacheza cheza hivi. Kwa hiyo sasa huu mfumo umekubali na umekubali, angalia na ile jezi tulioitoa juzi kwamba hapo ukiangalia inasema nia, kwamba nia tunayo. Watu hawajaelewa maana ya nia ujue. Hivyo unajua maana ya nia kwanza? Yaani nia tunayo ya kuingia makundi, kuingia robo, kuingia nusu, kuingia fainali na kuchukua kombe la Golden Net.
Kumbe ndo maana yake hiyo.
Alafu na nia pia tunayo. Ndio maana yake hiyo. Sio tengenezi vijora ambavyo vyenye majina unaona sijui hapo unaona Mbaluti hapo unaona sijui Dida hapo sijui unaona sijui wanatangaza bia sijui Prisoner huko mara Mudi Foundation. Hao sisi hatuna jezi hizo kaka.
Wenyewe wanakuambia eti mmestuka, jezi zenu zilikuwa mbovu, kwa hiyo ndio maana mmeamua kubadilisha.
Hivi sasa hivi hata mtoto anayezaliwa sasa hivi wewe ukamfunike kile kijora cha watoto wa Mudi na kwetu sisi, wewe unafikiri mtoto anaanza kulia wapi? Ile jezi na mabango kila mahali tena uende ukamfunike ile jezi ya watoto wa Mudi, mtoto unamuua. Maana unakwenda kumfunika, maana ile jezi moja ina watu karibu 7. Sasa ukamfunike mtoto mdogo si unamuua kaka. Na ndio maana tukaja na mfumo kwamba nia. Yaani nia tunayo ya kuingia robo finali, nia tunayo ya kumkanda mtoto wa Mudi mara 10 mfululizo. Ndio maana ile tukasema nia. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kwanza sasa hivi waambieni mimi sio type yake wa kuongea naye. Mwambieni aenda kaongea na wale walemavu waliokutana nao juzi, wale watoto yatima wenzao waliokutana nao juzi hapa. Mimi kwani mtoto Mudi bado anaongea na sisi tu. Sisi mimi mtoto wa Mudi hana haja kuongea na mimi. Ile pombe ya ngomani mimi anaongea na mimi nini kwanza? Tunaona juzi kacheza hapa dhidi ya nani wale nani Fountain Gate. Wana wachezaji 8.
Wamekula 3-0.
Wachezaji 8 washawahi kuona duniani wapi ligi inaanza mchezaji timu inaingia na wachezaji 8. Wewe wachezaji 8 hapo hapo mmoja akachoka, ikabidi atolewe nje amebaki 7.
Kwenye picha waliingia 8.
Timu ile wameingia 8, golikipa ndo wa 9, wewe timu nzima inaingia wachezaji 8. Hiyo sikausha damu hiyo timu ilo waanza mwanzo mwisho. Yaani ile timu kama tungekutana nao sisi ile nani wale Fountain Gate wangekula hata 10 hapo.
Ah bwana.
Wewe Mzize ingia tikisa tikisa wale wote, wewe dakika ya kwanza mpaka dakika 90 zote wewe wachezaji hao bado hawajachoka tu. Wewe Mzize alivyokuwa na miguu anavyosukuma sukuma liboe wasukume sukuma amechoka. Wewe wachezaji 8 sangekula 10 hapa, lakini angalia wale watoto walivyokuwa wabovu wameshinda vigoli vitatu. Sasa hapa amekutana ile sawa kushinda goli 3, maana wale wote wote walikutana nani wale walikutana watoto yatima wakana wanabembelezana hapa. Kwa hiyo sasa wale sasa tuna haja ya kuongea nao sana. Ndio maana hata ukiangalia mechi ya leo hii mashabiki tunakwenda tunaingia uwanjani, CAF ameturuhusu. Lakini ukiona timu inazuiliwa mashabiki kwenda uwanjani, hilo genge la wauni hilo. Ndio maana kesho uwanja mweupe, yani ushawahi kuingia makaburini, yani kaburini ukaenda peke yako. Unaona yani kile ukigusa chaka tu unaona kuna mtu ananikimbiza, ni kumbe uko peke yako. Kwa hiyo kesho wako peke yao. Kwa wale sina haja ya kuongea nao mimi.
Wametuma taarifa hao ambao mnakwenda kucheza nao leo kwamba 4 wameandika kwenye peji yao kwamba wameandika goli 4 wanazifunga.
Za kufanyaje?
Wanawafunga.
Kwa kile kigoli cha papatu papatu alichoshinda kule wapi kule kwa Makilikili kule wapi Botswana kule. Alafu hajashinde 4 hapa. Yule Makilikili nimwambie, yule mtoto wa Mudi tushamfumua fumua sana na vidonda kila sehemu. Kesho waangalie sehemu akuja kutonesha. Yaani unatonyea maana yule ana madonda kila sehemu. Kwa Makilikili kesho akija vizuri. Tena anachukulia ile advance ile ya wanaingia bila hata mashabiki. Kesho mtoto wa Mudi anakuja kumwacha hapa kambi za Mwenge kakara. Wana mashabiki. Mtoto wa Mudi kesho anabakia hapa hapa. Wewe subiri. Mechi ya leo mimi naingia kumtafuta mtu mwingine ili niweze nikaingia makundi. Si ndio hivyo? Alafu kesho mtoto wa Mudi mpaka saa 1:01 kama taanza mpira saa 11 mpaka saa 1:01 utasikia kabaki hapa hapa kambi za Mwenge. Mtoto wa Mudi aende wapi bwana, timu lake bovu lile bwana lile. Juzi mtoto wa Mudi aende wapi na timu lake bovu lile. Juzi yenyewe Shukuru amekutana na watoto yatima.
Wenyewe ndio wenye mashindano yao ya.
Wenye mashindano muulize kwanza, inaitwa ligi ya mabingwa. Haya, mtoto wa Mudi kabeba kombe wapi? Haya, huyo Azam kabeba kombe la shirikisho wapi?
Robo kibao yule.
Misimu Iliyopita kidogo alikuwa anatupigia kelele, anasema kwa sababu wanashiriki mechi za kimataifa kwa sababu ana pointi nyingi. Ah, msimu huu muulize alikuwa wapi? Na ndio maana misimu kama miwili mitatu hapo nyuma alikuwa anaanzia hatua ya pili, wanasema ana pointi nyingi. Haya, msimu huu muulizeni anaanzia wapi? Yuko mabonde kuinama huko, anaanza na mimi. Yupo huko, na ndio maana unaambiwa kuanzia timu yenyewe amelishusha vyeo, linaanzia awali, mashabiki wenyewe wamepigwa marufuku. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wale hawana maajabu yoyote pale, wenyewe wanajua kabisa. Kwanza timu yenyewe, hebu angalau walivyokuwa yatima sasa hivi hawana hata kocha. Kocha mkopo leo utasema kuna kocha pale kaka.
Wao wanakuambia wanapambana kutafuta nusu. Nyie mnapambana kutafuta makundi. Hamuoni kama mlingani?
Simba kuipate sasa, kuipata wewe unafikiri swala hii ligi ya mabingwa sio kombe la shirikisho kaka. Hii ligi ya wakubwa. Na ndio maana PM kule nimechukua pointi 3. Nimechukua magoli 3 na milioni 15 za mama. Haya, mtoto Amudi kule kigoli kimoja njenga nguzo za umeme.
Kesho wanakiwasha.
Sasa kesho nakuja kufa hapa, washa utoke wapi kaka? Unaona wale nani wale wa Botswana wale wakipiga ile ngome ya makilikili ile. Mabela sijui nini na nini. Mtoto Amudi anakuja kumwacha hapa hapa kaka. Utakuja kuniambia mimi mtoto Amudi aende wapi bwana, timu lake bovu lile kaka. Wanaume ndo leo tunakwenda kumalizia ng'ombe. Wewe unafikiri huyu nani huyu nani? Timu yenyewe inaitwa Walete. Aje ashinde goli 4-0, nimesimama, yani mimi nimesimama.
Nakwambia timu yenyewe mbovu afu mnashindwa kuifunga magoli mengi.
Sasa hivi mtoto wa Mudi anaposema kwamba timu mbovu, hivi kati ya Walete na mtoto wa Mudi nani mbovu? Mtoto wa Mudi nimemdukunyua mara 6. Yaani ni kama mtoto hapo form 1 mpaka form 6. Sasa nani mbovu hapa? Kati ya Walete alidukunywa mara moja, leo mara ya pili. Ah, mtoto wa Mudi. Ah, mwambieni sasa na huyo kocha wao wa mkopo huyo nani Matola alomgeuza kako pola choona anatafuta wakati wa shida tu. Haya, mwambieni alete tena timu tuje tuumane tena hapa hapa kwa Mkapa. Kwani yeye mtoto wa Mudi bado anaongea na sisi? Mwambieni hivi, akiendelea kuongea sana mwambie mwezi wa 12 wala hata sio mbali.
Jana salamu za Soa alichokifanya pale juzi.
Kacheza na nani ndugu zangu? Mbona mnawajaza upepo? Mwambieni wewe unasema Nzoa aliko mnatupigia kelele. Mwambieni tarehe 16 ilikuwa sio mbali kwenye ngao ya jamii, mbona ameshindwa kufurukuta? No. Kombe liko pale la ngao ya jamii. Beba ngao hiyo hapo. Tarehe 25 ligi liko, kombe liko pale, kashindwa kulibeba. Kwenye ngao ya jamii kombe liko pale, kashindwa kulibeba pale. Sasa unakuja kunipigia, unakutana wote walemavu, wote watoto yatima. Why?
Kwa sababu Soa hakuwepo bwana.
Zoa kuwepo. Haya, sasa tarehe 10 na ngapi? Tarehe mwezi wa 12. Ah, Zoa tunamtaka sisi. Kwa sababu sisi tunataka wakiwa wameenea, tutaki malalamiko. Na juzi tu baada ya kudukunywa, mwisho wa siku wanamlalamikia Mangungu, safari kidogo wanamlalamikia refa. Wanataka refa wa aina gani? Wakichezesha kibongo wanamlaumu, wakichezesha nje nje kila wanalaumu. Wamemrudisha tena nani yule usiompenda akaja naye wanamlaumu. Wanataka refari wa aina gani? Watoto muda hawana timu mle. Wewe timu yenyewe, kocha yenyewe wa mkopo, wachezaji wa mkopo. Yule nani yule wamemchukua shingapi yule nani yule Matola yule. Sikaja kwa njia ya vikoba yule kausha damu, ila sasa hivi ile timu ile. Wamemkopa yule, kwani kocha mkuu alikuwa ni nani ndugu zanguni? Mtoto wa Mudi mnamo tarehe ngapi ile mechi na mdukunywa yule nani alikuwa na kocha wao alikuwa anaitwa Robert yule mdukunywa tano akamkimbiza hapa. Si ndo akakamata nani alikuwa Mgunda si Matola. Yaani wale wote wapo kama makopo ya chono wanatafuta wakati wa shida tu. Haya msimu huu nimemkanda kidude kimoja, nimemwonea huruma bwana na kudukunywa moja usimfukuze kocha. Lakini kigoli chocho kimoja kimemuuma, amemtimua kocha. Wameenda wote kule wapi kule kwa Makilikili kule. Wakati wa kurudi watoto wa Mudi ameteremka peke yao na vimbinyiko pale. Kocha sijui kasepea wapi, kapanda kimbinyiko na ikaenda kwao. Sasa unaona jinsi gani wamerudi yatima. Haya, yule nani yule Matola kama ni kocha mkuu, mbona unamtafuta kocha sasa hivi? Sasa yule Matola si mechi za mwezi ngapi? Mwezi wa 12. Ah, watu wekee huyo Matola kama yuko bora mpaka mwezi wa 12.
Lakini wenyewe nakwambia mfumo haujaunganika na ukikubalika mfumo itakuwaje kwa upande wa Simba?
Na mfumo upi? Shida sio mfumo. Shida wana kocha. Yaani hapo ndio nani wana striker. Hiyo ndio shida. Tatizo sio mfumo. Shida wana wachezaji. Kwani kilichomuondoa Fadlu wao unajua chanzo ni nini? Fadlu aliongea ukweli kwamba timu ile haina striker, timu ile hawezi kwenda kuichezesha, haina striker. Sasa aliongea Fadlu hapa jamani. Kwenye mechi tunakwenda kuelekea tarehe 16 aliongea akamwambia timu haina striker, alikuwa anahitaji mchezaji kama nani? Kama Pacome, alikuwa anamhitaji mchezaji kama nani yule nani yule? Yule mtoto ambaye yupo Azam yule nani yule? Fei. Wakamdanganya kwamba bwana Fei tunamleta. Mwisho wa siku kocha akafundisha mechi ya kwanza mpaka anakwenda si mitoto Mudi Day. Fei toto hamuoni. Ndio kisa yule nani ile Fadlu mechi ile alipopigika moja tu. Kaamua kusepa kaona ile genge la wauni. Na ndio maana hata kesho wenyewe anacheza bila mashabiki genge la wauni lile. Sasa
Leo tutarajie goli ngapi?
leo kaka napiga kulingana na pesa za mama. Maana mama ni mechi ya kule nimechukua milioni 15. Sasa leo nataka niongeze dazani kidogo. Leo na goli 5 leo. Yaani leo nataka nichukue milioni 25 za mama. Na ndio maana ukiangalia hata jezi ya Yanga imeandikwa nia hapa. Mimi sijaivaa, imeandikwa nia. Sasa nia tunao ya kumdukunyua goli 5. Yaani nikimdukunyua goli 5 na milioni 25, tukimdukunyua goli 6 na maana na milioni 6, milioni 30. Kwa hiyo uwezo tunao, nia tunao, na sababu tunayo ya kuchukua milioni 30. Huyu kaleta kama nyumbani kwake mtu ambaye Anajua Sonzo imekaa wapi, panga limekaa wapi, lakini tumemgaragaza humo chumbani. Goli tatu chuma tumempa tatu mzuka kule. Sasa anakuja kwenye uwanja machinjio.
Romain Folz ni kama nasikia hawezi kuwa sikukuu ya Christmas hapa.
Nani?
Romain Folz.
Wanaongea watoto wa Mudi wale achaneni nao. Timu lao lenyewe linawashinda kule baada wasajili steka sasa hivi wanabaki. Sisi Yanga kama mtu wenye matunda. Sio elewana. Wewe unafikiri mtoto wa Mudi asipoiongelea zile unataka enda kaongelee wapi? Na furaha yao watoto wa Mudi wao ingeongelee Yanga. Maana Yanga hii kama mwembe. Ushawahi kuona mtu anaenda kupiga mawe kwenye mwarobaini, lazima apige kwenye mwembe. Kwa hiyo mtoto wa Mudi unafikiri walisema kwanza hata mechi hii ya kesho ya juzi ya tarehe 10 na ngapi? 16. Wakasemaje? Yule Folz hamalizi nini? Tulivyoshinda goli moja dhidi ya nani wale? Nani wale mabaharia wale nani Bandari. Wakasema kwa Yanga hii ya kigoli kimoja, tarehe 16 tunajipigia tunaenda kuchukua ngao ya jamii. Mwisho wa siku sasa nani hatujalala tena, hata mwezi wa 10 ameshindwa kufika nani ile Fadlu. Alitaka kuondoka Fadlu akamzuia, akamwambia bwana kaa kwanza mpaka tuchukue ligi kuu. Walivyogongeka kigoli kimoja tu njenje. Sasa tuambie watoto wa Mudi. So anasema huyu Folz, mimi namuitaga Fox. Fox. So Fox. Kwa hiyo wanasema malizi Christmas, tutaona huyo Matola na kocha wao atakayemleta kwa njia ya vikoba, tutaona kati ya Fox au Fox, tutaona nani atakula Christmas. Tena kama tutacheza kabla ya mwezi wa 12 kabla ya Christmas, yule Matola tulinaye na atakayemleta kocha mwingine tulinaye Christmas. Ila kama tutakula Christmas, mwezi wa kwanza afike tusherekee naye mwaka mpya kaka.
Baadaye bana.
Bwana tunakwenda kumdukunyua walete, tunakwenda kumalizia ng'ombe tuliokuwa tumeuanza, tunakwenda kumalizia mkia.
Shukrani.